Nyingine, hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi imewahakikishia Wakenya kwamba wako tayari kuthibitisha mlipuko wa virusi hivyo nchini. Haya yanajiri siku moja tu baada ya kisa cha kwanza kinachoshukiwa kuwa sawa na virusi vya Ebola kuripotiwa kaunti ya Kakamega. Aidha, mkurugenzi mkuu mtendaji wa hospitali hiyo ya rufaa ya Moi, Wilson Aruasa, ameashiria kuwa serikali ya nchi za Afrika Mashariki zinapaswa kufanya kazi kwa pamoja kuangazia ama kuangamiza magonjwa sugu. Akizungumza wakati wa kutia saini mkataba wa kwanza ya kazi kati ya hospitali ya mafunzo ya rufaa ya Moi na muungano wa maafisa wa kliniki mjini Eldoret, mkurugenzi mkuu mtendaji wa hospitali hiyo Wilson Aruasa amethibitisha kuwa hospitali hiyo tayari imeteua kikosi kazi kitakachobaini kisa chochote kinachoshukiwa kuwa wa Ebola na kutibiwa ipasavyo.
I said we are on the Trans-Africa Highway that comes from Mombasa all the way to Sudan. And I would like to say that we are ready, and you saw it during the COVID-19. You see, the approach is similar, that we have a task force that is ready and the staff have been put on the alert to make sure that any suspected cases are quickly identified and isolated, tested and treated accordingly.
Aruasa aidha amelipongeza shirika la afya ulimwenguni, Wizara ya Afya nchini na KEMSA kwa kuipa hospitali hiyo vifaa vya kutosha vya kupima maradhi mbalimbali.
You know, the lessons that we learned in COVID-19, the need for preparedness, the need for adequate staff training, adequate PPEs, personal protective equipment, which we have more than enough actually. From the COVID era, we have enough, and we must also laud the Ministry of Health and KEMSA because they have supplied adequate PPEs to all facilities.
Peter Wachira, mwenyekiti wa muungano wa maafisa wa kliniki nchini Kenya, ameashiria kuwa mkataba wa makubaliano kati yao utaimarisha huduma kwa Wakenya.
Tripartite setting of an employer, an employee and a government is to entrench democracy within the workplace so that the employee, as they work, they feel that they actually contribute to how they are managed by the employer. And it has been shown by many researches that actually this contributes to increasing productivity. And when you increase that productivity, you are then rendering better and quality services to mwananchi.
Wakati wa hafla hiyo, maafisa wa kliniki wameashiria imani kuwa mkataba waliotia saini utashughulikia changamoto zao na kuzitaka kaunti zingine kukumbatia mkataba huo sawia na mashirika ya kibinafsi.
We acknowledge that indeed this is the first CBA we are getting, that we expect it to be registered in a few days to come. And indeed, this setup is for other institutions, including the county government through the COG and also the Ministry of Health, KNH, KUTDRH, and many other institutions.
Samia Dika, LookUpTV.